Samahani, naomba kukuuliza.
Bila samahani, unaweza ukauliza tu.
Mimi naitwa Rita.
Mimi naitwa Kibwana.
Nashukuru kufahamu Kibwana.
Hata mimi nashukuru kukufahamu. Naweza kukusaidia?
Naelekea sehemu moja inaitwa Kihongwe. Nimesahau njia. Kumebadilika.
Hata mimi pia naelekea huko huko. Tunaweza kuongozana?
Asante.
Naweza kukusaidia begi kama hautojali?
Sawa, asante.
Tuelekee. Sijui unatokea wapi mwenzangu.
Natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa sana. Dar es Salaam sehemu gani?
Mbezi.
Sawa sawa. Unaonekana ni binti mrembo sana kuliko mabinti wote hapa kijijini.
Asante.
Hakika Mungu amekubariki sana. Ni siku nyingi sana inaonekana hujafika kijijini kwetu eh?
Ni muda mrefu sana.
Karibu sana.
Asante kwa mara nyingine. Sioni dalili ya uwepo wa makazi ya watu. Ni muda gani hadi kufika kijijini?
Umechoka eh? Dakika 40 hivi, sio mbali.
Sifikirii kuhusu kuchoka, ila nitashindwa kuvumilia.
Kuhusu nini Rita?
Kibwana,
Naam.
Hivi mara mwisho kufanya mapenzi ni lini?
Eh? Miezi 6 hivi. Rita, wewe uko tofauti sana.
Umeona nini?
Wewe sio mtumiaji wa maji eh? Tunashauriwa tusafishe mikono kwa maji safi mara baada tunapotoka haja kubwa au ndogo.
Kibwana, wewe ni bwana afya?
Hapana. Rita,
Abe,
naweza kupakia kwenye usafiri wangu?
niliona aibu kukwambia, ila nimechoka kutembea.
Panda. Tayari. Sasa nishike tu popote ili kulinda usalama wako, kwa sababu nitaendesha kwa kasi sana ili tuwe kufika mapema.
Kibwana, asante. Tutaonana Mungu akipenda.
Rita! Samani. Mwanzo wa kuonana ndio mwanzo wa kufahamiana, kama hautojali.
Kibwana, nipo hapa kwa muda wa wiki 3, nimekuja likizo. Tutawasiliana tu, usijali. Asante.
Rita!
Kibwana nini?
Tutawasiliana vipi?
We unatakaje?
Naomba namba yako basi.
Kibwana, usijali, tutawasiliana tu, mimi nipo.
Rita! Rita!
Oh, dada wewe. Karibu sana.
Asante.
Mguu wako una mafanikio. Ilikuwa natoka sasa hivi, usingenikuta.
Asante sana kaka, nimefurahi kukukuta.
Hujapotea njia kweli?
Ah, kaka ni muda lakini nimekumbuka.
Karibu sana.
Asante.
Oho, mke wangu huyo. Mume wako hapa nimerudi. Je, uko salama?
Hofu kwako baba. Mbona kwa miguu tena? Baskeli umeacha wapi?
Pancha mama, baskeli nimeiacha kwa fundi, nitaifuata baadaye.
Twende basi tukaoge.
Sawa.
Njama,
Ah, vipi kaka?
nipo na ugeni hapa.
Aha, karibu sana.
Asante.
Mi naitwa Njama.
Mimi naitwa Rita.
Huyu ni baada ya yule wa kiume.
Ah,
Huyu ni wa mwisho. Amekuja likizo.
kumbe anasoma.
Ndiyo nasoma, niko chuo mwaka wa mwisho.
Unaishi wapi Rita?
Mi nipo Dar es Salaam.
Karibu sana Kihongo.
Asante sana.
Sasa Njama, huyu kwa kipindi ambacho yupo hapa kijijini atakuja kuwa anachukua mahitaji.
Naam,
Kwa hiyo naomba umpatie, mimi ndiyo nitalipa.
haina shida.
Sawa sawa. Basi wacha niendelee kumuonyesha kijiji.
Haya bwana, karibuni.
Asante.
Rita, pole sana na safari. Na hii ndio Kihongo ya sasa. Imebadilika sana tofauti na ile ya miaka nyuma.
Mazingira ni mazuri, yanavutia. Nikimaliza masomo nitakuja kuishi huku.
Sidhani kama utaweza. Maana sisi hapa kijijini tunatumia nguvu na akili, ila wenzetu waliopo mjini wanatumia pesa, akili na maarifa. Na ndio maana ukaona matajiri wengi wako mjini.
Kaka, mbona unakata tamaa? Unamaanisha siwezi kuwa mkulima?
Hapana, sina maana hiyo. Soma kwanza, mashamba yapo.
Bwana, mambo? Upo?
Safi Rita. Mimi nipo tu kijijini hapa. Ah, nimefurahi kukuona tena.
Kanjama, habari?
Nzuri. Naweza nikakusaidia?
Naomba unisaidie sukari robo na unga sembe nusu. Ewe Kibwana, mbona unanitazama hivyo?
Rita, naweza kusindikiza?
Haina shida. Asante Kanjama.
Ah, karibu.
Ah, kaka.
Ah. Kibwana.
Naam.
Nenda alafu utarudi na mazungumzo na wewe.
Vipi sasa kuhusu ule mpango wetu?
Mpango upi Kibwana? Tuna ajenda yote mimi na wewe? Mbona sikumbuki?
Si kuhusu ule mpango wetu wa namba ya simu. Mimi na wewe ni marafiki.
Uliona wapi urafiki wa chui na swala?
Huo utani Rita bwana. Chukua hii. Asante sana.
Haya Kibwana, ishi hapo hapo.
Kibwana.
Naam.
Unamfahamu yule binti na familia yake? Maana sijawaelewa.
Jama, acha mambo yako. Kwani kuna tatizo lolote mimi kufahamiana na watu?
Kibwana, yule ni mdogo wa Kivuga
Eh?
na hapa yupo likizo. Sasa ole wako, maana nakuelewa sana wewe. Kwa nini usitulie na mke wako? Mjali na umthamini mkeo. Acha kutafuta matatizo.
Nimekuelewa Njama. Ah, ina maana yule ndugu kabisa na Avuga.
Tumbo moja. Sasa ole wako ya vurugu.
Oh,
Pole sana kaka.
asante dada. Vipi, ulienda kwa Njama?
Ndiyo nilienda na chakula kimeshaiva.
Ah, sawa.
Nilitaka kupika ndizi nyama,
Ah, ungeniambia tangia jana usiku ili nikawahi machinjioni.
ila ukulala hapa.
Kweli nilikuacha wewe.
Basi sawa, usijali, jiandae upate chakula. Kiko tayari.
Rita. Mambo vipi? Niko pale pale kwa jana, nimeshafika. Kweli Rita? Mbona sikuoni? Samani Rita. Najua kama nakusumbua, ila hakuna jinsi.
Nashukuru umejua usumbufu wako. Wewe ni msumbufu Kibwana. Haya, nieleze shida yako.
Unajua Rita ni mzuri sana.
Hiyo ndo shida yako?
Alafu kumbe wewe ni ndugu na Vuga eh?
Acha masiara yako Kibwana. Kwani hujui? Hem, nieleze shida yako.
Hamna Rita. Nilitaka tu nikuone.
Ushaniona.
Ndio.
Chingine?
Hamna.
Kibwana, kumbe hujiamini eh? Tutaonana siku nyingine.
Najiamini Rita. Ni kwa nini nimeshindwa kueleza hisia zangu mbele yake tena? Huu ni uzembe. Hakika sitarudia. Rita,
Abe,
mimi leo nitaishia hapa hapa. Kesho nitafika mpaka nyumbani kwenu.
unaogopa au? Ah, unamuogopa Vuga.
We! Acha. Kaka yako anaogopewa kijiji kizima hichi. Usijali, siku nyingine nitafika tutazungumza vizuri.
Usijali Kibwana. Umeoa?
Mimi. Hapana.
Naweza kukuona baadaye.
Usijali. Umeshanifunga kamba. Mimi ni wako.
Kwa nini sasa ulinichungulia siku ile?
Kule. Hamna.
Sawa Kibwana, usisahau kuniletea zawadi.
Sawa.
Bye.
Bye. Lakini sijaona kitu.
Wewe hujaona kitu. Bye.
Aya, bye. Samahani Rita, kama nitakuwa nakukosea. Moyo wangu umeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu juu yako.
Hisia?
Ndiyo.
Hisia gani? Kuhusu nini? Mbona mimi sina hisia na wewe?
Rita, tangu siku na kuona moyo wangu umekuwa kifungoni. Muda mwingi nakuwaza. Nakuwaza sana Rita. Rita, naomba unielewe.
Nyinyi wanaume, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja. Hem, niambie ulichoniitia.
Sikiliza Rita, nakupenda sana.
Unanipenda au unanitamani Kibwana? Unanichekesha?
Rita, sina zaidi ya kuteseka juu yako.
Rita,
Nitakufikiria. Hongera sana Kibwana. Ukiwa na malengo, kilimo kizuri.
asante sana Rita. Shamba lako hili lote nitakupa bure.
Kweli?
Haki ya Mungu vile. Hata ukitaka leo hii mi nakupa lote hili. Lote hili mi nakupa Rita.
Kibwana, njia ya mtu muongo ni fupi sana. Ipo siku nitaujua ukweli.
Mbona unakata? Pokea, usiogope.
Ananidai huyu, ananidai.
Haya bwana Kibwana. Kwaheri.
Aya Rita. Leo nimeutua mzigo uliokuwa ukinisumbua kichwani mwangu. Kwa maneno haya akikaa na kufikiria, mke wangu huyo, naona unafanya usafi kidogo hapo.
Na siku hizi unavyochafua.
Nimelala humo ndani ni joto.
Mbona upokei simu Kibwana? Hujui mtu anakutafutia nini na ni nani kwanza?
Alo dada, habari ya huko? Sisi hatujambo. Ah, kuhusu bamia. Umepata kama ndo 8 hivi. Nitakuongeza na kisado kimoja. Basi sawa, niyo kesho. Aya.
Ni nani na anataka nini? Mbona sijaelewa?
Ni mteja mmoja wa bamia hivi, yuko mjini, huwa anasafirisha. Ana pesa huyo. Ingenyesha mvua kidogo tu, mabamia yangestawi vizuri sana yale.
Anapiga tena.
Nani? Rita?
Huyo huyo, si uende ukamtazamie hizo ndoa anazozitaka kama zitapatikana, au umeshalichuma hivi karibuni?
Hapana.
Rita.
Mambo Kibwana,
Safi.
naweza kukuona?
Sasa hivi?
Ndiyo,
Sasa hivi haitawezekana Rita. Nipo na wageni hapa nyumbani. Ni wateja wa bamia, nafanya nao mazungumzo ya biashara kidogo. Tufanye kesho muda kama huu.
ila usije ukachelewa.
Sawa, hakuna tatizo.
Kibwana, unanipenda kweli? Nahofia majibu yangu.
Rita, nipo tayari kwa lolote.
Kibwana, nimekuelewa kwa masharti.
Nipo tayari Rita. Unataka nifanye nini?
Muda wote uwe na mimi. Ninapokuhitaji nikupate. Sihitaji mapenzi ya siri. Mbona hujibu?
Nipo tayari Rita. Niseme tu asante. Ukweli nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu.
Asante Kibwana.
Rita, mimi niko na shamba kubwa sana zaidi ya lile na lina mazao mengi sana. Ikiwezekana nikukabidhi liwe lako lote.
Wanaume wengi mnasema hivyo, mkishakubaliwa.
Rita, mimi siko hivyo.
Abe.
Ni tofauti kabisa na wanaume wengine.
Kweli?
Ni kweli. Nahitaji nifaidi mapenzi yako na wewe ufaidi mapenzi yangu.
Usijali Kibwana, ukinipenda.
Pole sana Rita.
Asante, lakini nataka kuona mapenzi yako.
Rita, kuna mapenzi mengine zaidi ya haya?
Ah, kumbe hujui eh.
Unajua sisi wa kijijini tuko tofauti sana. Rita.
Haya Kibwana, namaanisha unibebe
Naam. Eh? Nikubebe mgongoni Rita? Aya, sawa.
taratibu, usije ukaniangusha.
Au nikuangushe kwanza? Ndoto yangu ilianza kutimia, kuwa karibu kwenye mapenzi ya Rita.
Rita!
Nani?
Rita! Simu inaita.
Rita. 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 Subiri kidogo. Subiri kidogo mpenzi wangu. Nitakupigia baada kama dakika 2 hivi. Sawa, ni eh? Sawa, sawa. Nipo nakula, nikimaliza kula nakupigia. Sawa. Rita. Rita, nipe dakika 5 tu.
Mpaka saa ngapi?
Sawa, subiria Rita, dakika 5 nitakupigia.
Mi nimechoka kusubiri.
Sawa.
Haina haja ya kukimbia bwana. Unaweza kunieleza Rita ni nani? Na kwa nini anakupigia simu mara kwa mara? Leo nitakuonyesha.
Mke wangu ngoja, mke wangu tuzungumze tu hapa hapa. Mke wangu ngoja, mambo ya kuzungumza tu hapa hapa jamani. Mbona hivi? Mke wangu mbona hivyo? Basi basi. Hapana Rita. Mbona niko sawa mpenzi wangu.
Sijakuzoea hivyo lakini.
Usijali mpenzi.
Kumbe huyu binti ndiye anayemchanganya mume wangu. Leo mpaka nione mwisho wake.
Kweli?
Niko sawa.
Basi twende kule.
Ah, pale juu eh? Sawa, hakuna tatizo.
Twende.
Bwana, ni kweli umeamua kuniumiza? Umeshawishika na nini mume wangu? Mbona unaonekana ni binti mdogo sana? Rita, kumbe wewe ni ule ndugu wa Vuga. Yaani ghafla tu wamefahamiana vipi na mume wangu? Lazima nimweleze ukweli kaka yako.
Mke wako ana hofu sana juu yako, na kila mara ananiuliza kuhusu yule binti. Na Vuga akija kulijua hili atakutia matatizoni.
Na mke wangu amemjua Rita? Nani amemwambia? Amejuaje?
Kuwa makini sana na ndoa yako, utakuja kuisambaratisha. Alafu nisikilize kwa makini. Nimekuita huku ili nikueleze kuhusu mke wako, na hakuna mtu mwingine yeyote wa kumweleza mkeo zaidi ya wewe mwenyewe.
Kivipi Njama?
Mapenzi yenu hayana siri. Kijiji kizima kila mmoja anafahamu kuhusu mapenzi yenu, na Vuge akija kulifahamu hili, utahama hapa kijijini.
Sawa. Nitajaribu taratibu. Japo ni ngumu sana kumwacha Rita. Hivi umemwona Rita wewe? Yule binti ni mrembo kama malaika.
Ni wapi ushawahi kumwona malaika mfupi katika dunia hii? Wapi? Sawa, acha mimi niwahi dukani kwangu, nahisi wateja wananisubiri.
Sawa. Chitenesi mke wangu. Unataka kufanya nini sasa?
Si umemwambia asipokee simu, si ndio?
Lete bana hii simu yako bana.
Kibwana, ipo siku nitamkamata huyu binti. Na nimeshajua ukweli wote. Ni mwanafunzi na ni ndugu yake na Vuga. Na nimeshamweleza Vuga kila kitu.
Mimi na wewe tunaheshimiana sana na hujawahi kunikosea hata siku moja. Kwa mara ya kwanza nilikuonyesha Rita umuone kama ni ndugu yako, ila hukufanya hivyo.
Ni kweli, lakini nilimkanya sana Kibwana, lakini hakunielewa. Pia isitoshe, hata mke wangu analalamika sana kuhusu wewe.
Sawa, niachie mimi, nitajua cha kumfanya, ila usimwambie chochote. Amenikosea sana Kibwana. Sawa, wacha mimi.
Ila nilipomuuliza hakuniambia kama ana mke.
Rita, kumbuka mapenzi duniani yapo, na ungesubiri muda wako ufike. Na mimi sitofurahia uwe na mahusiano na mwanakijiji wa hapa.
Kaka, ni urafiki tu. Sifikiri kuhusu mahusiano.
Urafiki tu, ufikirii kuhusu mahusiano. Rita, adui wa mwanafunzi ni mapenzi, na ukimfanya kuwa rafiki, hasara yake ni mimba, na utapoteza mwelekeo wako wote wa kimaisha.
Sio hivyo kaka, na sidhani kama itakuwa hivyo. Kibwana, pokea simu basi.
Sijapenda. Nimeumia sana. Kumbe umeoa. Kwa nini sasa?
Nisamehe Rita. Hofu yangu ni kukosa wewe. Rita, nitafanya chochote kwa ajili yako.
Kama ndiyo maana nikupigie simu na nikatie. Kumbe uko na mkeo.
Rita, kesho nitakuonesha kiasi cha upendo nilichonacho moyoni mwangu.
Sidhani.
Rita. Rita. Rita,
Abe.
mimi sio mzoefu sana kuandika maelezo kama haya.
Ah, usijali basi nakuelekeza. Sawa.
Sawa.
Mimi Kibwana, kwa akili yangu timamu
Kwa akili yangu
namkabidhi shamba Rita,
nimemkabidhi shamba Rita.
hata nikifa leo
Hata nikifa
yeye ndio mmiliki halali kuanzia leo.
yeye ndiyo mmiliki halali
Kuanzia sasa.
kuanzia sasa. Tayari mama.
Ah, saini hapa. Saini hapa.
Hapa eh?
Hapa.
Sawa.
Nipe na mimi saini. Tayari?
Eh.
Asante.
Rita.
Asante.
Rita,
Abe.
wewe ndiye mwenye mamlaka sasa. Utaamua mwenyewe uweke vibarua au lime mwenyewe.
Kibwana, si utanifundisha au?
Sawa.
Unajua wewe ni kijana mzuri sana kwenye hiki kijiji.
Mimi eh?
Ndiyo.
Asante.
Unavutia sana.
Asante sana.
Isa ya kwako.
Uitunze hiyo karatasi.
Sijali, nitaitunza.
Sawa.
Naenda kuhifadhi nyumbani.
Rita,
Abe kaka.
ujio wako umebadilisha ghafla tabia za Rita, na ukiendelea kuwepo utasababisha maafa na kutokuwa na amani.
Kaka. Kwa nini lakini?
Kwani sistahili kuwa kwenye mahusiano?
Unastahili, lakini sio kwa mume wa. Alafu kumbuka, wewe ni mwanamke. Yatakuja akukute kama haya uliyoyafanya. Kwa hiyo ninachokuomba, jiandae, kesho urudi Dar es Salaam.
Bwana, hili swala limekuwa kubwa sana. Vuga amechukia sana. Hata hivyo, likizo yangu imeisha. Natakiwa nirudi chuo. Nitakukumbuka sana.
Kwa hiyo ndo unaniacha Kiongwe?
Twende wote basi. Alafu mkeo utamwacha na nani? Mimi naenda Kibwana. Kuhusu lile shamba nimemwachia Vuga hati alisimamie.
Kwa nini?
Kibwana, shamba si langu au?
Ndio. Ndio. Kwa hiyo Rita, ndio tufanye chochote.
Nikirudi utafaidi. Sasa hivi ni kipindi kibaya. Niko siku mbaya. Kwaheri Kibwana.
Mke wangu, umefuata nini huku? Naomba unisamehe sana mke wangu. Nakiri nimetenda kosa kwako. Tazama, mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu. Turudi nyumbani mke wangu, tukajenge familia. Nakupenda sana.
Umeniumiza sana Kibwana. Umeona haitoshi, ukampa na shamba. Kweli baba yake, umenikosea sana.
Sitarudia tena. Nitakupa hati ya nyumba na lile shamba pale juu nitakuandikisha wewe mke wangu. Naomba unisamehe sana.
Utagawa mashamba